Mtazamaji wa Bongo5. Of course unajua kila siku tunakuandalia habari mbalimbali ambazo zinaendelea kugonga vichwa vya habari duniani. Na leo tumekuandalia habari moja ambayo inahusiana na tuzo za Afrimma 2018. E bwana, tuzo hizi zilifanyika alfajiri ya kuamkia leo katika jiji la Dallas, Texas nchini Marekani, na Tanzania kama unavyojua tuliwakilishwa na wasanii wanane ambao walikuwepo Alikiba, Diamond Platnumz, Nandy, Vanessa Mdee, Ommy Dimpoz, Harmonize na Vikenzo pamoja na Jux. Na wasanii wote nane hamna hata mmoja aliyeweza kupata tuzo, wote walitoka mikono mitupu. Tunasema walitoka Kapa. Lakini Afrika Mashariki iliwakilishwa vizuri kabisa na nchi mbili ambazo ni Uganda pamoja na Kenya. Kwa upande wa Uganda waliweza kushinda tuzo wasanii wawili ambao ni Eddy Kenzo pamoja na Ykee Benda ambao walichukua tuzo za Best Male East Africa na msanii chipukizi. Lakini kwa upande wa Kenya alikuwepo mshikaji Khaligraph Jones ambaye alishinda katika kipengele cha Rap African Act. Licha ya kushinda wasanii hawa kutoka Kenya pamoja na Uganda, lakini kwa upande wa Congo alikuwepo Mnyamwezi Fally Ipupa ambaye alikuwepo tuzo mbili kwa wakati mmoja. Alikuwepo tuzo ya msanii bora wa mwaka Afrika, lakini pia alichukua tuzo ya Leadership in a Music. Lakini kwa upande wa Nigeria walishinda tuzo wasanii watatu ambao ni Yemi Alade, Wizkid pamoja na Mr Flavour. Wote walifanikiwa kushinda tuzo moja moja katika usiku ambao ulikuwa unasubiriwa kwa hamu sana na mashabiki wa mziki Afrika. Licha wanamziki kutoka Tanzania kuto kuchukua tuzo yote, alikuwepo msanii kutoka Tanzania katika lebo ya mziki nchini Tanzania WCB, Harmonize Konde Boy, ambao alipata nafasi ya kuperform katika ugawaji wa tuzo hizo. Wengine ambao waliweza kuwepo katika vipengele mbalimbali kutoka Tanzania, mojawapo ni DJ D Army, vile vile Tudd Thomas pamoja na Mose Iyobo ambaye alikuwa anawania tuzo katika kipengele cha mtumbuizaji bora wa mwaka kutoka East Africa. Kwa hali hii inavyoenda, kwa sababu imechukua takriban miaka 2 msanii yoyote kutoka Tanzania kuto kuchukua tuzo yote, ina maana huo ndo mziki wa Tanzania unapoelekea, au ishu za kiki ambazo watu wengi wamekuwa wakizilaumu kwamba zinaharibu mziki wa Bongo Flava, huenda ndo ikawa ni chachu au ndo sababu ya kushuka kwa mziki wetu. Aliongea producer mmoja kwamba mziki umekuwa kama Big G Bubblegum, unatafuna na kutema. Tujiulize sisi kama Watanzania, na unaweza ukacomment chini kwenye peji yetu au chini ya video hii kwamba tatizo ni nini katika mziki wetu wa Bongo Flava. Mziki wetu ulifika katika level nzuri kabisa ambayo tuna imani kila msanii akiingia katika tuzo za Afrimma anaweza akatoka na tuzo angalau moja, lakini kwa sasa hivi ndani ya miaka 2 na unaelekea mwaka wa tatu, wasanii wetu kutoka Tanzania wanaingia katika vipengele mbalimbali katika tuzo kubwa kabisa Afrika na wanatoka bila kuchukua chochote. Tukumbuke pia Rayvanny aliwahi kushinda tuzo kama msanii chipukizi kutoka East Africa. Lakini pia kwa wasanii wa Nigeria walikuwa na hofu kubwa sana kwa wasanii ambao wanatoka Tanzania. Kwa mfano msanii kama Wizkid au Davido akimwona msanii yoyote kutoka Tanzania, aidha Alikiba au Diamond, lazima wanakuwa na shauku kwamba huenda mimi nisishinde. Lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kabisa. Miziki yetu inatoka leo, kesho mziki unakosa ladha kabisa. Tatizo ni nini kwa mziki wetu wa Bongo Flava?